Movie yetu leo inaitwa Falling for You. Mimi naitwa Lucy K. Utatisha kinoma noma kama utatazama mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kusubscribe hapo kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo mimi nakuletea movie kila siku. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada anaitwa Ashley, alionekana alikuwa anafanya mazoezi kwenye apartment zao huku. Sasa anakimbia zake hapo na akapigiwa simu kutokea ofisini kwake. So anapigiwa simu hapa, anasema kwamba hivi unafahamu Ashley, kikao ni saa 5. Akasema saa 5? Si tulisema ni saa 7 jamani. Akasema no, kikao kimeahirishwa ni saa 5 za asubuhi, kwa hiyo inabidi ujitayarishe uje ofisini. Akasema ah, hizi ratiba nyingine jamani inabidi mzipange vizuri, umeona tushakubaliana saa 7, sasa hivi mnasema saa 5 tena. Basi ikabidi ajiandae kwenda ofisini kwao. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona kuna huyu mama hapa ambaye yuko na mwanae, mwanae anaitwa Mena. So huyu mama anaitwa tumuite Mama Mena. Sasa anamwambia kwamba hebu mpigie huyu, mbona apokei simu na aliniambia ameshafika airport. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Walikuwa wanamsubiri kijana wao ambaye anaitwa Shaya, alikuwa anakuja hapo. Ghafla huyu Shaya bwana akawa anafanyia surprise, ameingia ndani hapo na walikuwa wanategemea wanaenda kumpokea airport, akakumbatia mama muda mrefu sana. Jamaa alikuwa anasoma nje by the way, so anamkumbatia pia mdogo wake hapo, na hii ilikuwa ni surprise kwa hawa watu wawili, yani mama Shaya pamoja na mdogo wake huyu, kwa sababu alikuwa anategemea kwenda kumpokea airport na jamaa amekuja mwenyewe pale nyumbani. Akasema ah, jamani mimi nitaka ni wa surprise. Akasema unajua ulikuwa unatupa wasiwasi sisi, vipi lakini umeenda umenona huko ulipokuwa, umependeza sana mwanangu. Basi wakawa wanamsifia hapo nani, kijana wao ambaye ni Shaya. Basi yuko huku chumbani leo, dada yake anasema ah, nipatie zawadi yangu. Akasema wewe nimekuletea begi tu ili hapa. Akasema no, unafahamu begi haliwezi enda tupu, lazima liwe na kitu ndani yake. Akasema sasa unataka kitu gani? Akasema ah, nataka hizo zawadi nyingine. Akasema hizi nimewaletea marafiki zangu wengine. Sasa unataka kila kitu chukue wewe Mena kweli? Umeona? So Mena tunamuona hapa analazimisha kuchukua zawadi zote ambazo kaka yake amezileta. Sasa tunarudi upande wa pili kwenye hii apartment huku ambayo ni ya kina Shaya. Tunamuona hapa Mena alikuwa na rafiki yake huyu anaitwa Coco. Sasa wamekaa hapo wanapiga story. Huyu Coco anasema kwamba ah, mimi sasa hivi sitaki mapenzi kwa sababu yani kila mwanaume ambaye nakuwa naye ananiumiza tu. Kama huyu jamaa yani amenifanyia kitu ambacho sitategemea. Ah, basi unaambiwa Mena akamwambia kwamba ah, wewe utakuwa unalalamika kila siku. Hivi unafahamu kwamba kakaangu amerudi? Hebu ngoja nikakuitie umuone, umeona? So huyu Coco alikuwa na date na huyu Shaya wakati Shaya hajaenda nje za nchi kusoma, umeona? So walikuwa kwenye mahusiano kitambo, lakini pia ni rafiki wa mdogo wake na Shaya ambaye ni Mena. So tunamuona hapa Mena ameenda chumbani na anamuona kakake alikuwa anaongea na simu hapa, akamwambia kwamba bro, unafahamu kwamba Coco yuko anakusubiria hapo chini. Ah, jamaa akasema kwa hiyo mwambie Coco nimerudi. Akasema kwa nini simwambie ni rafiki yangu na alikuwa mpenzi wako? Akasema wewe utakuwa utangaza Nigeria nzima kama mimi nimerudi. Mimi sitaki watu wajue kama nimerudi. Akasema wewe huyu Coco kila siku anakuja hapa na siku moja atakubahatisha tu hapa. Alafu unataka kuniambia kwamba eti aje kunilaumu kwa nini sikumwambia kwamba umefika? Njoo msalimie, umeona? Basi jamaa akawa amechukia sana, alikuwa hataki kuonana na huyu ex wake ambaye ni nani? Ni Coco. So ikabidi tu aende kumsalimia kwa sababu ndio hivyo tena, ameambiwa tayari yupo. So ameenda anamuona Coco, Coco anamuona anafurahi sana, amkumbatia, anamwambia wewe umenisusa tokea umeenda nchi za nje, hutaki kabisa mawasiliano na mimi. Jamaa akasema no, unafahamu mambo yalikuwa ni mengi. Akasema hamna, mimi najua umepata wanawake wengine huko, umenisahau mimi, umeniacha mwenyewe kwenye hii nchi. Jamaa akanacheka sana, akasema hamna bwana, umefikiria tu vitu vibaya. Mimi nimekuacha hapa nikitegemea mambo yako yanaenda vizuri, unasoma na mambo mengine yanaenda. Akasema yanaenda vizuri bila wewe? Haiwezekani kwenda vizuri bila wewe. Na hivi umerudi, nategemea uta make mambo yawe vizuri zaidi. Jamaa akasema ah, Coco, mambo yote tumeshayamaliza sasa mimi niko hapa na utakuwa na furaha. Basi unaambiwa huyu Coco akawa anafurahi sana, akadhani kwamba labda yeye na Shaya watarejea kwenye mahusiano. Basi tunakuja kumuona huyu dada yetu ambaye ni Ashley, alikuwa anaongea na rafiki yake mmoja anaitwa Ijoma. Ijoma anamwambia kwamba hivi umeongea na Fred? Akasema yeye Fred ameenda Abuja kwenye mkutano. Akasema una uhakika ameenda Abuja? Akasema yeye ameenda Abuja. Akasema mama, nimemuona Fred yupo kwenye hoteli moja na ameingia na mwanamke. Sasa kama uamini, angalia kwenye WhatsApp yako nimekutumia picha. Kama huyo sio Fred uniambie. Basi unaambiwa kweli. Akawa amefanyaje? Ameangalia hizo picha ambazo ametumiwa na huyu Ijoma, akawa amemuona ni Fred kweli ambaye yupo kwenye hizo picha. So upande wa pili huku akaja kumuuliza nani huyo Fred ambaye ni boyfriend wake kwamba Fred uko wapi? Akasema kwamba mimi niko zangu Abuja, na alimuuliza vipi kikao Abuja kinaendelea vipi? Jamaa akasema kinaendelea vizuri. So unaona alikuwa anamdanganya kabisa mpenzi wake. Akasema wewe ni mpumbavu, wakati nimeona picha zako uko na mwanamke unaingia kwenye hoteli hapa hapa Lagos, alafu unaniambia uko Abuja. Hivyo Fred uko vipi? Akawa amechukia sana baada ya kuona Fred amemfanyaje, amemdanganya. So upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Shaya yupo nyumbani hapa na mamake ametokea Misele. Akasema ah, nimechoka kinoma. Basi Shaya anamwambia karibu mama. Akasema sasa sikiliza, kuna ujumbe mzuri. Nimekutana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye anafanya kazi kwenye kampuni yake, inafanya vizuri sana sasa hivi. Sasa Nimeongea naye na kwa sababu umesharudi Lagos na una issue ya kufanya, inabidi upate nafasi kwenye ile kampuni. Basi Shaya anasema no mama, kwa nini? Akasema kwa sababu ni sehemu nzuri na naona itakufanya wewe uwe busy kwenye huu mji. Akasema mama, mimi na mambo yangu nayafuatilia. Akasema mambo gani? Akasema mambo ya fashion. Akasema mambo ya fashion? Hivi unafahamu mtoto wa rafiki yangu ule mwanae alikuwa anafanya fashion na haijamlipa kitu chochote hapa Lagos, umeona? Akasema mama, yule ni amefanya fashion ya failures. Mimi ni mtu ambaye nipo professional. Nilipotoka huko nilikuwa nafanya fashion vizuri na ilikuwa inanilipa vizuri tu. Akasema mama, mwanangu, mambo ya nje sio kama ya hapa Lagos. Watu wanafanya mambo tofauti kabisa na nchi za nje. Kwa hiyo inabidi ufuatilie kazi kwenye kampuni ambayo nimekufuatilia ili uweze kuwa busy kwenye huu mji, lakini pia utengeneze pesa zako. Mimi sitakuwa nakupa pesa kila siku. Jamaa anacheka sana, anasema mama, mimi nishakwambia mimi nafanya mambo yangu ya modeling na kuahidi kwamba nitafanya vizuri. Basi mama yake akasema haya, mimi nimeshakwambia hii opportunity huwezi kosea, na ninachotaka kusikia kutokea kwako ni uandae CV, nimtumie yule mwanamke. Basi akaondoka zake. Jamaa akamwambia sawa. Basi leo tutakuja kumuona huyu ndo Fred bwana, mpenzi wa Ashley, na amekuja hapa anamuomba msamaha Ashley kwamba nisamee baby. Yule uliyemuona mimi sio mimi, ni mtu amefanya na mimi. Akasema wewe ni mjinga kiasi gani? Unadhani mimi nitakuwa mpuuzi kiasi hicho kukuamini kila siku? Umekuwa ukinidanganya kila siku na mwisho wa siku mimi nakukubaliaga. Sijui kwa nini mimi ninakuwa mjinga kiasi hicho hapo. Jamaa akasema baby, mambo mengine tunayasolve. So mshikaji akawa amekuja na zawadi, amenunua iPhone 14 kipindi hiyo hapo. Akasema kwamba hii ni simu ambayo ulikuwa unaitamani, unaipenda, basi nimekununulia. Nadhani hii itakutuliza, utaacha hasira. Basi unaambiwa akazana imemconvince Ashley. Ashley akashika ile simu akamrudishia, akasema hii simu mpelekee malaya ambayo ulikuwa naye, mimi siwezi kushawishika na hii simu. Umeona? So jamaa akawa ameondoka zake baada ya Ashley kuweza kumkatalia. Basi leo tunamuona Ashley anafanya mazoezi kama kawaida yake kwenye apartment pale, kwenye ile njia. So tunamuona leo Shaya pia alikuwa anafanya zake mazoezi na akamuona huyu mwanamke akasema, "Hey, samani, mambo." Umeona? Ashley akavua headphone akasema, "Unasemaje?" Akasema, "Mimi naitwa Shaya, unaitwa nani?" Umeona? So huyu Ashley amemuona huyu jamaa kama mtoto mdogo sana, akasema okay, unataka nini? Jamaa akasema nimekuona, nimevutiwa na wewe, ningependa tuwe marafiki. Basi akamwambia una miaka mingapi? Jamaa akasema kwa nini umeuliza miaka, inaingiliaje kwenye historia yetu? Akasema no, napenda kufahamu marafiki zangu umri wao ni upi. Basi jamaa akasema na miaka 22 naingia 23. Akasema okay, nenda kacheze na watoto wenzako. Umeona? So akawa anataka kuondoka. Jamaa akasema kwa nini unamaanisha nini baada ya kusema hivyo? Akasema sikiliza kijana, mimi sio mtu wa umri wako. Umeona? Mimi ni mtu ambaye niko tofauti. Yani wewe ni Gen Z, mimi ni mtu ambaye ni wa makamu. Kwa hiyo inabidi ukachezee TikTok huko ama ukacheze na vijana wenzako. So jamaa akasema okay, sawa, kama umeanzisha game ya hivi mimi nitakusumbua mpaka uone. Akawa ameondoka zake. Umeona? So upande wa pili anakuja kumuuliza mdogo wake Mena kwamba hivi unamfahamu yule dada ambaye anakaa jirani yetu hapo? Mena akasema mimi simfahamu. Akasema yani inawezekanaje wewe mbea wa apartment nzima hii, Lagos nzima wewe ndo mbea, hujui kuhusiana na huyu mwanamke? Basi Mena akasema mimi simjui mwanamke, na by the way sijawahi kumfuatilia fuatilia sana. Umeona? So jamaa akasema inabidi ufuatilie ujue huyu mwanamke ni nani na yuko na nani kwenye hiyo nyumba yake. Umeelewa? Umeona? So Mena akasema sawa, nitafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi nataka nijue unataka kumfuatilia mwanamke ili waje. Akasema wewe mfuatilie tu afu utajua baadaye. Akasema umempenda nini? Umeona? Huyu ni binti ambaye ni dada yako, sio mtu ambaye ni wa umri wako kusema eti unaweza kumpenda. Umeona? So jamaa akamwangalia tu dada yake akasema wewe mfuatilie, nimekupa hiyo kazi. So mambo yanaanza kama hivi. Tunakuja kumuona leo Coco amekuja hapa na anamkuta Shaya anacheza zake game. Akasema hey, mambo. Jamaa akasema umenishtua, nilikuwa nacheza game hapa, vipi? Umeona? So Coco akasema vipi, tunaweza kupata time tukatoka hata out tukaenjoy. Umeona? Jamaa akawa anamkimbia kimbia Coco, hataki kabisa ukaribu naye kwa sababu unajua amesha move on, yani yeye feeling na Coco hana tena. Basi Coco anajiongelesha sana hapo, lakini mshikaji alikuwa anampuuzia, anampotezea. Basi mawazo yake yote yapo kwa huyu binti ambaye ni nani? Ni Ashley. Umeona? Sasa leo amemtegea hapa nje na Ashley alikuwa anatoka zake anaenda ofisini. Jamaa akamfuata akasema mambo, akasema hivi wewe kwa nini unanifuatilia kila siku? Akasema no, nimetaka tu kukufahamu kwa sababu nimevutiwa na wewe. Umeona? So Ashley akasema labda nikupe kazi ya kufuta gari yangu, kuiosha, hii ndio kitu ambacho naweza kaongea mimi na wewe. Siwezi nikaongea chochote na wewe. Umeona? So jamaa wetu akasema kwa nini unaongea maneno wakati ni kitu kizuri kujuana? Akasema sio kitu kizuri kwangu, kwa hiyo fanya mambo yako. Akawa ameingia kwenye gari akawa ameondoka zake. Umeona? So leo jamaa wetu ameamka asubuhi akitegemea atakutana na Ashley kwenye mazoezi kama kawaida yao, akiwa anakimbia hapo kwenye apartment, lakini anaangalia na Zuga na Zuga anafunga viatu kwenye sehemu ya nyumba ya Ashley, anapiga piga mazoezi hapo, lakini Ashley hatokei. Akaona du, baadaye jioni ndaenda tena, labda atafanya mazoezi jioni. So jioni nakuja kumuona anavaa zake viatu hapo, na dada yake akamuuliza wewe tangu lini unafanya mazoezi? Akasema kuanzia leo kwa sababu kuna vitu nafuatilia. Akasema ni kwa sababu yule mwanamke ambaye anakimbiaga hapo kwenye apartment, si ndio?
Akasema ndio, wewe umekataa kufanya research niliyokupa. Akasema wewe sikiliza, yule mwanamke by the way ni mwanamke ambaye ni mpenzi wa mtu, nimeshafuatilia hivyo, na moja kati ya marafiki zangu ni marafiki wa huyo mwanamke na amesema kwamba ni mpenzi wa mtu na yupo kwenye mahusiano. Akasema wewe angekuwa kwenye mahusiano ungeniambia. Akasema ah, sasa ndo uhalisia, hutaki kujua ukweli. Akasema ah, angekuwa kwenye mahusiano ungeniambia na angenikataza mimi kumsumbua sumbua. Kwa hiyo wewe niache mimi nifanye mambo yangu mwenyewe. So namuona jamaa wetu ameenda kwenye mazoezi na akumuona Ashley. So leo nakuja kumuona amevaa zake hapa, amependeza fresh. Alikuwa anatoka zake kwenda kwa nani? Kumgongea Ashley. So baadaye tunakuja kumuona baada ya kutoka kwenye mishi zake ameenda kwa Ashley pale anamgongea mlango hapa. Ashley ametoka akasema ah, kwa hiyo wewe unafanya kazi ya kunisumbua kila siku. Jamaa akasema no, mimi ninachohitaji ni mimi na wewe tufahamiane tu. Akasema okay, sikiliza nikwambie kitu kimoja, kijana mdogo, kama umekosa time ya kuweza kucheza na wenzio huko, basi nenda hata kwenye mitandao ya kijamii upoteze poteze muda, sio kuongea na mtu kama mimi. Akasema ah, kwani wewe kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukatae kujuana na mimi? Kwani mimi nina kitu gani ambacho mwanaume mwingine hana? Mimi nimetokea kuvutiwa na wewe. So Ashley akasema okay sawa, basi mimi nadhani mwanaume akimvutia mwanamke basi mwanamke pia anatakiwa amvutie wewe mwanaume. Sasa mimi sikuvutii, kwa hiyo fanya mambo yako mengine. Akaondoka zake. Umeona? So jamaa anazidi kucrash out tu, kucrashiwa out na huyu mwanamke. Umeona? So leo tunakuja muona Fred baada ya mara ya kwanza kuweza kukataliwa msamaha na Ashley. Leo amekuja hapa na akasema samani, nimefungua kwa sababu na spare key ya nyumba yako. Akasema unataka nini? Akasema sikiliza Ashley, wewe ni mwanamke ambaye siwezi kuishi bila wewe na unafahamu kabisa. Yaani siwezi kufanya mambo yangu bila kufikiria wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumaliza mambo ambayo tulikuwa tuna tofauti mimi na wewe, na kuahidi kwamba sasa hivi nitafanya kila kitu ambacho unakihitaji. Umeona? So Ashley anamsikiza tu mshikaji amebwata hapa, ameongea, amemshawishi sana. Akasema kwamba sasa hivi na kuahidi nitakuwa mwanaume ambaye unamtaka, unamhitaji. Ashley akasema kwamba unaniambiaga siku zote hivi hivi tu na mwisho wa siku unaniumiza. Jamaa akasema no, sasa hivi siwezi kuumiza, na by the way kesho ni birthday yako, nataka nikufanyie kitu kikubwa sana. Ashley akaanza kutabasamu hapo baada ya kuona jamaa amekumbuka mpaka birthday yake. Akasema unakumbuka mpaka birthday yangu? Akasema ah, naachaje kukumbuka birthday ya mwanamke mzuri kama wewe? Umeona? So akawa amemsamehe jamaa na wakajikuta jamaa akamwambia kwamba twende juu kule ukanipatie kitu kidogo. So akawa amepanda juu kufanya mapenzi. Sasa leo unaambiwa Coco amepata taarifa kuhusiana na nani na Shaya anamfuatilia yule mwanamke ambaye amemzidi umri. Akasema hivi wewe, kwa siku zote mimi unaniepuka, unanikwepa, kumbe unamfuatilia mwanamke ambaye amekuzidi umri. By the way, yule mwanamke ni nani? Wewe unataka nini kwa yule mwanamke? Akasema wewe anakuhusu nini? Akasema ah, nijibu, unaona aibu kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuzidi umri, unamwacha binti mzuri kama mimi mdogo, unaenda kufuata wamama. Umeona? Jamaa akasema sikiliza, hii ni mambo ambayo hayahusiani kabisa na biashara zako. Kwa hiyo fuatilia biashara zako, achana na mimi. Umeona? Na akamwambia Mena kwamba Mena, acha kutangaza tangaza vitu vyangu kwa watu wengine wa nje. Umeona? Ndaacha kukwambia mambo yangu. Akawa amepanda zake juu. Basi leo huku ilikuwa ni birthday ya Ashley. Nakumbuka kwamba Fred alisema kwamba atakuja ku make it kwenye birthday ya nani? Ya Ashley, kumtoa out na vitu kama hivyo. So Ashley anampigia jamaa simu, lakini jamaa alikuwa hapokei simu. So amekaa hapo anampigia simu na akamtumia voice note kwamba Fred uko wapi? Ni masaa 3 sasa hivi, umesema utakuja kunichukua hapa lakini hauja show up. Una nini lakini mbona ahadi zako ni za uongo? Jamaa unaambiwa kutokea na mpaka Ashley akaamua kunywa mwenyewe hapo ndani, akutoka out. Akawa amekaa amelewa kweli. Sasa jamaa yetu Shaya alikuwa ameona post ya huyu dada kwamba ni birthday yake. So amemfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na leo ikabidi aje hapa akamgongea. Anamgongea, Ashley alikuwa ameshalewa, akasema karibu ingia. Akajua ni nani, ni Fred. Akasema hatimaye umefika. Anaangalia anamkuta ni nani, ni Shaya. Akajiuliza wewe, umeona? So Shaya akasema samahani, vipi uko sawa? Akasema niko sawa, nilikuwa namsubiri mpenzi wangu lakini hajaja, amenidanganya kama kawaida yake, umeona? So jamaa yetu akasema usijali kwa sababu mimi nipo hapa na nimekuletea zawadi. Akamuonyesha zawadi. Akasema wow, umeletea zawadi, wewe ni so sweet. Akawa anataka kumkiss. Kumbuka hizi ni pombe zinaongea, wala so Ashley huyu. Umeona? So akawa amemkisi jamaa hapo na jamaa akasema kwamba inabidi ukapumzike kwa sababu hali yako sio sawa. Umeona? So Ashley akasema hey, twende chumbani, twende chumbani ukanipe raha. Umeona? So amempeleka chumbani, lakini jamaa yetu akaamua tu kumwacha huyu mwanamke alale mwenyewe na akaondoka zake. Akamuona hayuko sawa na maybe akifanya chochote kesho yake itakuwa ni lawama. Umeona? So kama amemwacha Ashley leo ameamka huku anajikuta alikuwa amelewa na amepandishwa chumbani huku anawaza kitu gani kimeendelea. So leo jamaa alikuwa anamsubiri Ashley aweze kutoka hapa nje. Umeona? So amemsubiri sana hapo, umeona? Basi kweli unaambiwa Mena kama ametoka hapa, anamwambia wewe unafanya nini muda wote hapa? Akasema wewe subiri, najua ninachokifanya. Akasema unamsubiri huyu mwanamke muda wote, unajuaje kama ametoka au yuko ndani? Akasema wewe niache. Ghafla kweli tunakuja kumuona Ashley alikuwa ametoka zake sokoni na jamaa yetu akasema ehe, ni bora nimekuona, mambo vipi, unaendeleaje? Unajisikiaje baada ya jana, umeona zawadi yangu? Basi Ashley akasema ya, nimeiona nashukuru. Akasema sawa, niliona huko mpweke ndo maana nikaamua kuja kukupa company. Akasema nani alikwambia nipo mpweke, umeona? Alafu by the way acha kunifuatilia. Kwa nini unanifuatilia kijana mdogo? Umeona? So wakati jamaa yetu analazimisha hapo, Ashley akamwambia kwamba nishakwambia fuatilia watoto wenzako, mimi sio mtu wa umri wako, wewe mbona unielewi? Jamaa akasema kwamba kama mimi sio mtu wa umri wako, mbona siku ya jana umenikisi? Akasema nimekukisi? Akasema ndio. Unajifanya kama vile ulikuwa utake wakati ulikuwa unataka na umenikisi mwenyewe ukanilazimisha hadi kufanya mapenzi. Basi unaambiwa Mena akawa amesikia, akasema ah, kaka huyu ndo amekulazimisha. Umeona? So Ashley akawa anasikia aibu na akaondoka zake baada ya kuona mambo yameshakuwa mengi. So Mena anakuja kumuona na muuliza kakake, "We, mbona hujaniambia kama huyu mwanamke amekukisi siku ya jana na ulikuwa kwa huyu mwanamke? Mbona hujaniambia, ulinificha?" Umeona? So ikabidi jamaa yetu atulie tu baada ya Mena kwanza kuongea sana. So wakati anaongea kuhusiana na mambo ya kiss, Coco amefika akasema kisi ya nani? Nani amemkisi mwenzie? Mbona mnanichanganya? Kitu gani kinaendelea hapa? So ikabidi jamaa yetu amwambie leo Coco kwamba wewe fuatilia maisha yako, mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu, mbona unanilazimisha? So Coco amechukia sana baada ya kusikia kwamba yule mwanamke Ashley amemkisi nani? Amemkisi Shaya. Wakati huo Shaya yeye hata ana mpango naye. Basi huku naambiwa Ashley yupo na rafiki yake Ijoma, anamwambia kwamba huwezi kuamini, Fred amenidanganya tena kama kawaida yake. Akasema kama kawaida ya huyu kijana, mimi nishakwambia tusimpatie jina la Fred, tumuite Fisi, hafai kabisa huyu jamaa. Akasema lakini by the way, yule kijana wa pembeni niliyekwambia ameletea zawadi, na by the way ni kijana fulani hivi sweet sana, alikuwa amekamilisha siku yangu baada ya kuboeka, baada ya Fred kutokuja. Akasema hivi huyu kijana mniambie kuhusiana na yeye, mbona kama kuna kitu ambacho kinaendelea? Akasema yani huwezi kuamini, amekuja hapa na usiniambie kama ulifanya naye mapenzi. Akasema nilijaribu lakini alikataa, alikuwa anaonekana kijana mstaarabu. So unaambiwa Ijoma akasema du, huyu kijana bwana itakuwa ni handsome sana, natamani kumuona. Akasema by the way, yeah, ni kijana fulani hivi ka handsome handsome bwana, umeona. So ila tuachane nako kwa sababu sitaki tena mpango naye. Umeona? Basi Ijoma akasema una uhakika hutaki tena mazoea na huyu kijana? Akasema sihitaji tena, nilikuwa tu bahati mbaya. Basi unaambiwa huku upande wa pili tunakuja kumuona Shaya alikuwa anaongea na Coco hapa, na Coco anamwambia kwamba kwa nini unanifanyia hivi? Mimi hujali kabisa kuhusiana na feelings zangu. Kwa nini unanifanyia hivi wakati mwanzo ulikuwa mpenzi wangu? Basi jamaa anamwambia kwamba wewe na mimi Coco ni marafiki tu. Lazima uelewe hilo kwa sasa hivi, umeona? Akasema najua ni kwa sababu huyu mwanamke, najua huyu mwanamke sio amekupatia nini ama amekuroga nini wewe. So wakati wanaongea hivi pia tunamuona Ashley pamoja na Ijoma alikuwa anatoka hapa ndani, na Ashley akawa amemuona Shaya anaongea na huyu mwanamke mwingine, akajua ni girlfriend wake, akaanza kuona wivu. Umeona? Ijoma akasema kwani ndio huyu kijana? Akasema ah, ya ndio huyu kijana. Akasema sasa yule binti ni nani yake? Akasema mwenyewe sielewi. Akasema ah, inaonekana ni wapenzi maybe. Akasema usiseme hivyo. Akasema nisiseme hivyo kwa sababu gani? Una wivu na huyu kijana eh? Lakini ni kijana fulani hot ni kijana handsome kweli. So tunamwona Ashley anamwambia Ijoma kwamba achana naye, mtu ondoke zetu, umeona? So kumbe akawa ameingiwa wivu baada ya kumuona Shaya yuko na yule mwanamke. So Shaya leo amekuja kumgongea usiku Ashley amemgongea hapo, Ashley akatoka akasema unataka nini? Akasema sijakuona siku nzima ya leo na nimeona nije kusalimia. Akasema kwa sababu ulikuwa busy na ulikuwa uko na kale kadada pale unapiga nako stories, ndio? Ah, jamaa akasema dada gani? Nani? Coco. Ah, Coco yule ni rafiki yangu, afu ni rafiki wa mdogo wangu. Kwa hiyo sina chochote ambacho kinaendelea mimi na Coco. Akasema ah, ulivyokuwa unaongea naye karibu vile. Akasema usitaki kuniambia una wivu. Basi Asha akasema na wivu niyo na wivu na wewe wa nini? Umeona? Mimi nitaka tu nifahamu kwamba ni nani yako, umeona? Akasema mimi najua wewe una wivu. Umeona? Basi unaambiwa baada ya kupiga piga story hapo, Ashley akawa ameondoka. Anajifanya kama vile amuhitaji huyu nani, Shaya. Basi unaambiwa siku ya leo huku tunakuja muona Mena pamoja na Coco alikuwa anapiga story hapo na wakawa wana discuss kuhusiana na huyo mwanamke ambaye anaitwa Ashley, na Coco inaonekana kama alikuwa na mpango. So huku tunakuja kumuona siku ya leo ni Fred amekuja kwa Ashley, alikuja tena kumuomba msamaha baada ya kukosea, umeona? Kumbuka kwamba kwenye birthday yake amemyayusha Ashley akufika. Basi Ashley ametoka hapo akasema kama kawaida yako. Jamaa akasema baby, naomba unisamehe. Akasema ah, niambie sasa hivi unanidanganya nini? Niambie kwa sababu nakupigia simu haujaonekana siku ya tatu, tokea siku umeniahidi kwamba utakuja kwenye birthday yangu. Ulikuwa wapi? Niambie nakusikiliza. Jamaa akasema baby, huwezi kuamini niliibiwa simu, alafu mwisho wa siku hata wazazi wangu, marafiki zangu walikuwa wananitafuta lakini walikuwa wananipata. Akasema ah, kwa hiyo uliibiwa simu ulikuwa upajui kwangu, si ndio? Upafahamu hapa nyumbani kwangu na uliniahidi, unafahamu ulichoniahidi. Umeona? Jamaa akaanza kumuomba msamaha tena. Ashley akasema no, nishakuchoka, naomba uweze kuniache kwa sababu sitaki kusikiliza tena. Wewe ni mtu ambaye unaongeaga vitu ambavyo huwezi kabisa kuvitimiza. Hasa kati jamaa anamlazimisha aweze kumsamehe na Ashley akaanza kutoa sauti kubwa kwamba niache, fanya maisha yako. Unaambiwa Shaya akawa amesikia, akatoka akasema oya, hebu mwache mwanamke, amesema hataki tena kumshikashika hapo, umeona? Jamaa akasema sikiliza kijana mdogo, fanya mambo yako, haya ni mambo ambayo yanahusiana na mambo ya familia, kwa hiyo wewe fanya mambo yako, umeona? So wakati anaendelea kumuomba msamaha Ashley akasema kwamba niache, nimekwambia. Shaya akasema wewe huoni kama mwanamke anasema umwache? Jamaa akasema hivi wewe kijana unataka nini? Unataka kubabuliwa? Unataka kupigwa? Nishakwambia kaa mbali na huyu mwanamke, hii ni familia yangu na hujui mimi ninachokifanya hapa. Akasema sikiliza, kwa ninachokiona hapa hamna mambo ya familia. Ungekuwa familia huyu mwanamke angekuwa hataki Kabisa angekuwa lalamiki kwamba unamshikashika hapo na hataki kabisa kuongea naye. Basi jamaa kama ameingia hasira akampiga ngumi jamaa yetu Shaya. Umeona Shaya mwenyewe mdebwedo, unaambiwa kaanguka chini kaanza kushikilia na ugulia tu. Ashley akasema kwa nini unafanya hivi wewe? Mbona ni mpuzi? Kwa nini unampiga huyu kijana? Jamaa akasema kwa huyu kijana ndo anakufanya uwe na kiburi kuto kunisikiliza, si ndio? Muda wote huu hapo huyu kijana ndo anakufanya uwe na kiburi, si ndio Ashley? Umeona? So Ashley baada ya kuona huyu jamaa ni mpuuzi, yani anafanya makosa alafu mwisho wa siku anaanza kumtuhumu yeye ndo anafanyaje? Eti kwamba yeye huyu kijana ndo anampa kiburi, akamwambia kwamba toka kwenye nyumba yangu na sitaki kukuona tena. So ikabidi Ashley aweze kumuingiza Shaya nyumbani kwake na aanze kumkanda pale sehemu ambapo Fred amempiga. Baada ya kumkanda hapo, jamaa akaanza kumwambia kwamba vipi, kwani huyu jamaa vipi? Basi Ashley akasema huyu ni kijana ambaye amekuwa akiniahidi kila siku, anajifanya ananipenda lakini ananipa matukio kila siku na nimekuwa nikimsamehe miaka na miaka lakini habadiliki kabisa. Basi jamaa akamwambia kwamba kama anakufanyia hivyo si move on ufanye maisha yako mengine, kwani lazima kuwa naye, umeona? So ikabidi tu waanze kuongea story nyingine nyingi sana hapo, na akamuuliza hivi unafanya kazi gani? Basi Ashley akasema mimi ni marketing manager, nafanya pia kwenye kampuni moja hivi kazi. Wewe unafanya kazi gani? Basi jamaa yetu akasema mimi sasa hivi nafanya kazi kwenye kampuni ya rafiki wa mama yangu, lakini professional yangu zaidi ni nafanya modeling, umeona? So huyu mwanamke akasema wow, kuna kampuni ambayo ime create bidhaa zao inataka mamodo. Inawezekana labda unaweza kafiti kwenye hiyo kazi. Jamaa akasema si ndio, mimi nipo hapa, niunganishe. Akasema by the way sawa, chukua namba ya watu afu tujue nafanya kitu gani. Basi unaambia siku ya leo akawa ameenda photoshoot na akapiga picha kwa ajili ya matangazo ya hiyo bidhaa, umeona? Basi akawa na piga picha na Ashley alikuwa hapa anamtengeneza vizuri, anapiga picha. Jamaa kweli unaambia kwenye modeling amebobea kwa sababu anaweka poses kali hapo, unaambia mpaka Ashley mwenyewe akawa amefurahi. Basi walivyorudi nyumbani, Ashley akaanza kumtumia message kwamba nimewatumia tayari kazi yako na by the way picha zilikuwa nzuri sana. So akawa anapiga story hapa na Ashley akamwambia natarajia kabisa hiyo kazi utaipata kwa kitu ambacho umekifanya. So wakawa wanaongea mambo mengi zaidi ambayo Ashley mwenyewe akawa anajichekelesha tu mwenyewe hapa. Ina maana amefurahishwa na nini? Na Shaya. So Shaya leo ameingia kwa Ashley hapa na akamkuta Ashley anafanya zake kazi, akasema hey, by the way umefika, nilitaka nikupigie simu uje, kuna taarifa nzuri ambayo nataka nikupe. Akasema taarifa gani? Ehe, unajua baada ya kuwapelekea zile picha zako wamependezwa na wewe. Akasema wow, hizo ni taarifa nzuri. Akasema sio tu taarifa nzuri, kwa sababu wamesema wewe utakuwa ni face brand yao, yani utakuwa ni mtu ambaye utapromote kazi yao na utakuwa kwenye ile sura ya mbele ya bidhaa yao kwenye bidhaa, umeona? So jamaa kama amefurahi sana, akawa amemkumbatia. Akasema nashukuru sana. Akasema hey, by the way bado ni taarifa nzuri, hata mimi pia nimepandishwa position kwa sababu ya kazi nzuri ambayo nimefanya. Akasema hey, mimi nadhani kwamba hii kitu inatakiwa tu celebrate, yani tufurahie. Kwa nini tusinywe kinywaji, tupate labda champagne? Akasema no, kwa nini tusifanye jioni, mimi niandae dinner tuweze kula pamoja? Akasema kweli? Akasema ndio. Basi jamaa unaambiwa leo akawa anachagua suti kwa ajili ya dinner ya kwenda kwa Ashley pale. Basi mdogo wake ameingia akasema wewe vipi unachagua nguo? Akasema by the way, bahati nzuri umeingia, niambie nguo gani ambayo ni nzuri hapa, nataka niende sehemu. Akasema sehemu gani? Akasema wewe nichagulie nguo. Akasema sana kuchaguliaje nguo na sijui unaenda sehemu gani? Akasema naenda dina na mtu. Akasema okay basi hii hapa ndo nzuri. Basi jamaa kweli akawa amevaa na amekuja kwa Ashley hapa nyumbani. Unaambiwa Ashley amepika chakula kizuri na ameandaa, unaambiwa mandhari hapo ameweka taa fulani ya blue ya kimahaba zaidi. Amemkaribisha jamaa na kweli akawa kaa naye hapo kaanza kula. Unaambiwa jamaa akaanza kusifia chakula cha nani? Cha Ashley. Akasema chakula ni kizuri sana. Basi Ashley akamwambia kwamba ni kitu gani ambacho ukiambiwa utoe kwenye chakula utakitoa? Jamaa akasema maybe nitatoa hii uma, ndaacha kulia uma nilie mkono. Basi Ashley akaona da, huyu kijana ni sweet, ana maneno fulani mazuri sana. Baada ya kula hapo akasema vipi, unajua kucheza wewe? Tuache kuangalia movie, tuanze kucheza. Basi jamaa akaanza kucheza hapo, naambiwa Ashley anacheka kinoma. Basi wakaanza kucheza pamoja na wakajikuta kama vile wanaingia kwenye hisia, na Ashley akamwambia vipi, utapenda twende chumbani? Shaya akasema fresh, twende chumbani. Wakawa wameenda chumbani, unaambiwa na leo unaambiwa Shaya akawa amepata nafasi ya muda wote alikuwa anaisubiri, unaambiwa hii nafasi. Akawa amelala na nani? Amelala na Ashley. Asubuhi imefika na akakuta message ya mama yake, anaulizwa wewe uko wapi? So akawa amemwona Ashley amelala hapo, akamkisa, akawa ameondoka zake, ameenda nyumbani. Umeona? So anaingia nyumbani kwa kunyata, mama yake anamuona, anamwambia, "Unanyata vipi? Umetoka wapi? Usiku ina maana ukulala hapa ndani, ulikuwa wapi?" Mena anashuka hapo akasema, mama sikiliza, nililala kwa Michael. By the way, kwani Mena hajakwambia? Akawa amemtupia msala mdogo wake. Basi mdogo wake akasema, mama ndio, aliniambia nalala kwa Michael na nilitaka nije kukupa taarifa lakini nilikuta umelala nikakuacha. Akasema, sasa kwa nini unanyata? Akasema, sikutaka kuamsha, nijua bado umelala. Akasema, sawa. Umeona? So jamaa akawa amemdanganya mamake. Huku upande wa pili Ashley anaongea na Ijoma. Ijoma akamwambia, usiniambie yule kijana amekuja nyumbani kwako na umelala naye. Akasema, yani mwanangu siamini kama huyu kijana amekuja hapa na tumefanya mambo yote. Akasema, hebu niambie kuhusiana na Vijana wadogo wako vipi? Akasema sikufichi rafiki yangu, sijawahi pata sex nzuri kwenye maisha yangu kama ya huyu kijana. Nimelala, nimeenjoy, nimefanya mapenzi, nimeenjoy kweli. Umeona? So Ijeoma akasema wow, hongera sana, ulijifanya humtaki, lakini mwisho wa siku angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Sasa akawa anacheka tu hapo baada ya kile kitu ambacho kimetokea. So leo huku Mena anamuuliza kakake, we ulienda wapi? Mbona mimi nimekutetea jana sikufahamu ulienda wapi? Hiyo dina yako ilikuwa ni kwa nani? Akasema ilikuwa ni kwa jirani yetu. Yule mwanamke alifanya anitaki siku zote, lakini amenialika dina na tumefanya mambo mengi sana. Umeona? So Mena akasema huwezi usiniambie kwamba umefanya mambo mengi na huyo mwanamke. Akasema ndo huyo huyo mwanamke ambaye alikuwa anajifanya anitaki. Basi unaambiwa Mena, umbea ukawa umemshika kwenye koa kama ondoka zake. Umeona? So jamaa akawa amefunga mlango pale na akawa amepumzika zake. Basi leo pia ameenda kwa nani? Ameenda kwa Ashley, wakawa wanaangalia movie. Wakawa wamezoeana na unaambiwa leo tena wakalala, unaona? So mambo akawa ametaradadi. Na hizi taarifa kumbuka kwamba Coco akawa amezipata kutokea kwa Mena. So leo Coco amemfuata Ashley, anamgongea pale kwenye nyumba yake. Ashley ametoka akasema vipi umekosea nyumba nini? Akasema no, wewe ni mwanamke ambaye ni mtu mzima lakini hujielewi. Kwa nini unatoka na vijana? Kumbuka kwamba Shaya ni mpenzi wangu mimi na nashangaa baada ya kuanza kukuona wewe umekuwa ukijipendekeza sana. Umekosa wanaume wa umri wako, si ndio? Umeona? So haya maneno Ashley anayasikiliza na akaanza kumuumiza sana baada ya kuona huyu dem anajiintroduce kama ni boyfriend, I mean ni girlfriend wa nani? Wa Shaya. So ina maana Shaya siku zote anamdanganyaga Ashley kwamba hana mpenzi wakati huyu Coco ni mpenzi wake. So akawa ameona da, hichi ni kitu kibaya sana. So akati ameingia kwa kina Shaya huku Coco, Ashley I mean Shaya akamuuliza, "Oh, umetoka wapi? Mbona kama ulikuwepo umetoka kwa jazba sana kwenye nyumba?" Basi unaambiwa Coco akasema, "Nilikuwa tu huko nje nimeenda kuongea na simu." Akasema, "No, kuna kitu ambacho umekifanya wewe na kujua tokea muda mrefu, umetoka wapi?" Basi Coco akasema, "Nimetoka kwa yule mwanamke na nimemueleza ukweli." Akasema, "Ukweli gani?" Akasema, "Nimemueleza kwamba tafuta wanaume wa umri wake, sio wewe. Wewe ni wa kwangu mimi." Basi unaambiwa Shaya kama amesikia uchungu sana, akasema, "Wewe yule mwanamke akifanya chochote, kama atakuwa amepanic kwa hichi kitu ambacho umekifanya, ndadili na wewe." Basi unaambia Coco akasema, utajua mwenyewe. Umeona? So kama ondoka zake. So leo tunamuona Shaya ameenda kwa Ashley pale amemgongea, na Ashley alikuwa na hasira kinoma, unaona. So Shaya anajieleza, anasema yule mwanamke najua amekuja kwako na amekwambia maneno ambayo maybe atakuwa ni mengi sana ya uongo. So sitaki umsikilize, umeona. So hapo naambiwa Ashley hakutaka kumsikiliza kabisa Shaya, akafunga mlango akaondoka zake. Basi Ijeoma amekuja kwa Ashley huko na akaanza kupiga story kwamba huwezi kuamini Shaya kumbe ana mpenzi. Yule mpenzi ambaye tulimuona siku ile tukasema ni rafiki yake, kumbe ni mpenzi wake. Na yule kijana mimi nimemwamini, nimelala naye, umeona. Sielewi hata nilichokuwa nafanya. Najiona kama nimekosea sana. So Ijeoma anamwambia kwamba lakini kijana si unampenda? Akasema hata kama mimi nitafanyeje sasa kama ni mtu ana mpenzi wake na yule mpenzi wake ameniambia maneno ambayo yamenizalilisha sana. Inaonekana kama mimi yule kijana sio umri wangu, inabidi nitafute mtu ambaye anaendana na mimi. Basi uko naambia huko nyumbani Shaya amezira hadi kula, unaambia ni siku ya pili hali. Dada yake anamwambia hivi wewe kaka, sasa utakuwa unaishi vipi kama uli kwa sababu yule mwanamke? Ina maana mwanamke wewe amekupatia nini ambacho ni cha special sana? Umeona? So jamaa yetu amezira kabisa kula. Akawa ameitwa na mama yake huku. Basi Shaya ameshuka kwa mama yake huku, mama yake akamwambia mbona uli ni siku ya pili, kuna kitu gani? Akasema mama usijali, ni mambo tu ya kawaida. Akasema sasa sikiliza, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa ambacho mimi sikijui, na kama kuna kitu ambacho unanificha inabidi tu niambie mapema kabla sija find out mwenyewe. Basi leo kunaambiwa Ashley alikuwa anatupa zake takataka na Shaya kama amemuona kama amemkimbilia Ashley, samani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, mbona unaniavoid hivi? Yule Coco aliyokuambia mambo yote ni ya uongo na amefanya vile kwa sababu alikuwa na wivu na mimi. Unafahamu nilikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, umeona, na nikaachana naye. Kwa hiyo maybe ananipenda bado, lakini hujui kabisa mimi nakupenda. Basi unaambiwa leo Ashley akaongea kitu ambacho kimuumiza sana nani? Shaya. Akasema kwamba najutia kuwa na wewe na najutia yote ambayo nimeyafanya. Nahisi kama mimi na wewe hatupo kwenye njia moja. Kwa hiyo naomba usikuniache. So Shaya baada ya kusikia haya maneno akawa sikia uchungu sana, akawa ameondoka zake, umeona? Basi unaambiwa ni siku nyingine hapa tunamuona Ashley alikuwa anaongea na Ijeoma na anasema kwamba kwa hiyo umekubali kabisa kuweza kuachana na yule kijana. Akasema yeye inabidi nimwache tu aende na aendelee na maisha yake mengine kwa sababu siwezi nikawa napokea maneno mabaya kwa watu wengine kwa sababu yake. Ghafla akawa amesikia kutapika, akawa ameenda chooni, ameenda kutapika. So Ijeoma anamwambia mbona ni mara ya pili na kuona kama vile unatapika, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akasema no, nimekula chakula ambacho nahisi kimenivuruga tu tumbo na sijisikii vizuri. Umeona? Sasa siku ya leo nakuja kumuona mamake na Shaya, alikuwa anaongea na moja kati ya ndugu zake ambaye anaitwa Uncle Felix. So Uncle Felix anasema kwamba kuna kazi nzuri sana imemwandalia Shaya kwenye kampuni, lakini kampuni yetu ipo wapi? Iko Abuja. So kama atafaa, ataipenda hiyo nafasi, aje huku Abuja aweze kuanzisha maisha mengine, na hii kampuni itamfanya aweze kupata malipo mazuri kwa sababu inalipa vizuri watu, na kutokana na position yake ambayo amesomea basi itampatia opportunity nzuri zaidi ya maisha. Basi mamake na Shaya akasema ndamshawishi mwanangu na atakuja Abuja kuanzisha maisha kwa sababu huku Lagos ni hamna kitu ambacho anakifanya cha maana. Basi akamempatia hiyo taarifa nani? Shaya. Na Shaya ikabidi afanyeje? Aende wapi? Aende Abuja, aondoke hapo Lagos. Basi unaambiwa huku upande wa pili Ashley amepima, amejikuta na ujauzito. Umeona? So akawa anapiga kelele hapa, nimefanya kitu gani hichi jamani? Ina maana baada ya kulala na Shaya alikuwa amepata nini? Ujauzito. So akawa amefikiria na amemuita Ijeoma hapa, akasema atafanya nini na ujauzito ule kijana, umeona? Na ni muda mrefu sana sijaongea naye, ni karibia wiki sasa hivi, umeona? Ni wiki kama mbili. Akasema inabidi umwambie tu ukweli, au unataka kutoa hii mimba? Akasema no, siwezi nikatoa mimba mimi, siwezi kabisa. Akasema basi inabidi tu umwambie ukweli kwamba una ujauzito afu usikie ana react vipi. Hauna haja ya kuweza kumficha wakati una ujauzito wake. Basi akasema sawa. Basi naambia siku ya leo anajaribu kumpigia simu jamaa yetu Shaya, alikuwa amebadilisha kumbe namba, hapatikani. Amemtumia message hajajibu. Basi siku ya leo ameenda nyumbani kwa kina Shaya na amemgongea mlango pale, akawa amefungua Mena, akawa amemuona yule jirani yao. So huyu Ashley akasema samani, nimemkuta Shaya. Akasema no, Shaya yupo. Akasema kwa nini? Akasema nimempigia simu zake hapatikani, sijajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea, nitaka nimsalimie. Akasema no, sasa hivi Shaya ameondoka, amesafiri. Akasema ah, ghafla ametokea mama yake na Shaya. Akasema nani huyo? Akasema ni jirani yetu. Akasema ah, shikamoo mama. Akasema marhaba, karibu. Akasema hamna, nitaka niwasalimie. Mimi nakaa hapo pembeni. Akasema ah, sawa sawa, karibu. Akasema asante. Basi miezi ikapita, unaambiwa huyu mwanamke akawa na ujauzito. Na siku ya leo unaambiwa tunamuona hapa Mena alikuwa amemuona Ashley ana ujauzito. So ikabidi ampigie kaka yake. Akasema kaka, hivi unafahamu huyu mwanamke Ashley ambaye ulikuwa unatoka naye ana ujauzito? Unafahamu alikuwa na mahusiano mengine? Akasema no, sijafahamu. Ana ujauzito wa umri gani unaonekana? Akasema ni karibia miezi kama inaonekana 4 5. Ni tumbo kubwa eti. Umeona? So ikabidi jamaa yetu aweze kupata wasiwasi na akasema nakuja. So nakuja kumuona moja kwa moja amerudi Lagos na moja kwa moja akaenda kumgongea Ashley nyumbani kwake. Amemgongea, amefungua Ashley, jamaa anamkuta Ashley ana ujauzito na Ashley akawa amemshangaa mshikaji. So wameingia ndani akaanza kumueleza kwamba nilikuwa na ujauzito na nilikuwa sifahamu. Jamaa akasema ah, sasa mbona hujaniambia muda mrefu hivyo? Umeona? So Ashley akasema nilijua umekimbia baada ya kufahamu na maybe utakuwa umenipatia ujauzito na ulikuwa hutaki kabisa kuongea na mimi. So niliona ni bora tu nikuache. Akasema no, mimi sikukimbia wewe, wewe ndio ulinifukuza mimi na nilienda kwenye opportunity ya kazi Abuja, na sio lengo langu mimi kukimbia, na unafahamu siwezi kukimbia kwa sababu nakupenda na siwezi nikamwacha mwanangu alelewe na mzazi mmoja. Umeona? So tunamuona Ashley anasema sasa tutafanya kitu gani? Unadhani mama yako atakubali mimi kuwa na wewe kimahusiano? Akasema itabidi tuende kumconvince kwa sababu tayari una kiumbe changu tumboni. Basi unaambiwa siku ya leo ameenda nyumbani na akaelezwa mama yake na Shaya kwamba huyo mwanamke Ashley ana ujauzito ambao ni mtoto wake. Umeona? So mama yake akawa amepata mawazo baada ya kumuona huyu mwanamke ni mtu mzima na mtoto wake bado ni kijana mdogo. So atafanyeje? Kwa tayari huyu mwanamke ana ujauzito. So ikabidi mama tu akubali, akasema sawa, nimekubali lakini kwa sharti moja. Basi unaambiwa Shaya akafurahi, akasema mama, nashukuru sana, nashukuru kwa kumkubali Ashley. Akasema kwa sharti moja, nataka wewe kwanza uwe na maisha yako mazuri ndio muweze kuoana. Akasema sawa mama, hatuna haraka, kikubwa ni wewe umekubali kufanyaje sisi kuwa kwenye mahusiano kihalali. Basi akawa amekumbatiana na Ashley hapo na akawa amefurahi kinoma. Basi jamaa yetu tunamuona usiku ana Google jinsi ya kuwa baba mzuri, ana Google mtandaoni kitu gani ambacho baba mwenye umri mdogo anatakiwa kufanya kwa mwanamke wake. Ana Google pale na akaanza kujifunza mdogo mdogo. Siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo amealika wafanyakazi wenzake na alikuwa ameandaa party ambayo Ashley alikuwa afahamu chochote. Basi leo hapa amefungua mlango, Ashley ameingia, anakuta kuna party, unaambiwa wameandaa vizuri pale ndani na wakaanza kufurahia kitu ambacho kiko tumboni kwa Ashley. Wakasema hongera sana kwa kuweza kuwa na ujauzito na ni miezi kadhaa tunaenda kujifungua. Kwa hiyo hongera sana, na hii ni kama tu surprise kwa sababu mshikaji anataka kumvisha pete ya uchumba. So baada ya hapo naambiwa movie yetu ikawa imeishia hapa, na wakasema kwamba Shaya pamoja na Ashley waliweza kujifungua, I mean Ashley aliweza kujifungua mtoto wa kike na walimpatia jina la Zoe. So movie yetu ikawa imeishia hapo by the way, na maybe utakuwa umejifunza kitu hapo kwenye comment section. Ningependa kuona umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, utatisha kinoma noma kama utasubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.